Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 13 mwezi wa 11 2021, juma la 32 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Hekima ya Solomon sura ya 18 aya 14 mpaka 16 na sura ya 19 aya ya 6 mpaka ya 9. Mambo yote yalipokuwa kimya na usiku ulikuwa katikati ya mwendo wake mwepesi, neno lako Mwenyezi Mungu alishuka mbinguni kutoka kiti chako cha kifalme, shujaa aliye hodari katika nchi iliyopasishwa hukumu, mwenye upanga mkali, ndiyo amri yako isiyopindika. Akasimama na kujaza mambo yote mauti, na pindi alipogusa mbingu akaikanyaga nchi. Kwa maana ulimwengu mzima kwa kadri ya asili yake ulifanyika tena mpya kwa kuzitii amri zako hizi na hizi, ili watoto wako walindwe wasipate dhara. Uwingu ulionekana uliokitia uvuli kituo chao, na nchi kavu ikapanda kutoka pale palipokuwapo maji kwanza. Katika bahari ya Shamu kukawa barabara isiyo na uzio, na uwanda wenye majani katika mawimbi ya umkayo. Hapo watu wako wakapita pamoja na majeshi yao yote, ambao kwa mkono wako walifunikwa, wakiisha kuona maajabu makuu. Wakazunguka-zunguka huru kama farasi, wakarukaruka kama wanakondoo. Wakakuhimidi wewe Bwana uliye mkombozi wao. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: zikumbukeni ajabu za Bwana alizozifanya. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Kiitikio: zikumbukeni ajabu Bwana alizozifanya. Akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Akawatoa hari wana fedha na dhahabu, katika kabila zao asiwepo mwenye kukwaa. Kiitikio: zikumbukeni ajabu Bwana alizozifanya. Maana alikumbuka neno lako takatifu na Ibrahimu mtumishi wake. Akawatoa watu wake kwa shangwe na wateule wake kwa nyimbo za furaha. Kiitikio: zikumbukeni ajabu Bwana alizozifanya. Injili inatoka Luka sura ya 18 aya kwanza mpaka ya 8. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha na kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Injili ya Bwana. Mtakatifu Stanislaus Kostka Mnovis, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema.
na Mungu akubariki.